Pata bahati kumpata ndugu yetu Ustadh Sharif Muhammad Sharif Said Al-Beidh ambaye ametembelea hapa kama namna ilivyo desturi yake kila mwezi mtukufu wa Ramadhan ukielekea kutembelea Eldoret na kupatiana mawaidha, akielekea Western Kenya, Uganda, Rwanda, Congo na baadaye mpaka Tanzania katika mwezi wake mtukufu wa Ramadhan kutuhutubia. Na leo tumepata bahati kwamba yeye atatuwekea jiwe la msingi katika msikiti huu.
Salamu alaikum. Nashukuru sana kwa siku ya leo, hasa tuliposikia Sheikh anakuja. Nafikiri mzee namjua sana, nimefurahi sana na watu wetu, hata wengine hawako, tumefurahi. So tunashukuru, muendelee bana kutusaidia, na hawa ndio bado viongozi wetu, sisi tuko nyuma yao mpaka msikiti uwe, tushirikiane sote.
Inshallah.
Na lengo la hapa tutajengewa msikiti tu ustadhi piki yake, na tukaona sisi haitoshi hapa mahali pamekuwa highway, tunataka patikane madrasa angalau ya kichumba viwili, nyumba ya mwalimu na mughasala wa maiti, kwa sababu mara nyingine kuweza kupatikana ajali hapa highway, kukawa hii iwe si center tu. Na lengo na shabaha twataka si hapa tu, sisi twataka tuzidi tusonge ustadhi, na mwenye kutufadhili pia ni wale wale watu wetu wa Maulidi. Na yeye alhamdulillah amejenga misikiti pande za Kakamega, ndio tulipokuwa tukishauriana na ustadhi akituelezea taratibu ya ujenzi wake.
Nani?
Iko chini ya mikono ya Faisal Al-Amudi wa Malindi, kijana wako ambao kwamba pia wajua wewe loteka.
Sana anamjua.
Taib, na akatuambia tukitaka istisharati zote na dalail zote tumuone al-ustadh Fadilati Sheikh Ustadh Ibrahim, kwa sababu kuna fundi amepitia kwa mikono wao na wana experience nao. Sasa sisi ni kuangalia tu ile ujenzi.
Sawa. Lakini tumefurahi kuona na chairman na wazee na Muhammad Uthman Ali naye kuweko, alhamdulillah, na ndugu yetu Saleh Ba Jabir yeye amejitokeza, na wewe na Abubakar ni kazi yenu hii sasa. Sasa inshallah msikiti ujengwe, kitokea mnasaba mwingine umekuwa tayari tuje kufungua rasmi inshallah.
Inshallah.
Na madrasa ijengwe. Utaita msikiti gani?
Lakini mimi nilikuwa ninapenda, mimi katika maono yangu ilikuwa tuweke Masjid Muhammad bin Sharif Said.
Mimi sifai bado.
Mimi malengo yangu mimi ustadh.
Bado sijafaa. Tuweke watu wakubwa zaidi.
Taib ustadh, jina lako.
Basi tuweke msikiti kwa jina kubwa tu, lakini tutafute jina ambalo kwamba la kuwakusanya wote. اللهم وفق على الخير الخير وعنهم عليه، وفقنا للخير وعنا عليه.
Amin. Amin. Amin.
اللهم وفق على الخير الخير وعنا عليه، وفقنا للخير وعنا عليه.
Amin. Amin. Amin.
اللهم وفق على الخير الخير وعنا عليه، وفقنا للخير وعنا عليه، وبارك لنا في مساجدنا ومدارسنا ووضائنا بالحسن.
Amin. Amin.
الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Hapa tuko jua kali, tumetia msingi wa msikiti ambao utaitwa Shamsul Huda, unasimamia na Muassasatul Huda na unasimamia na ndugu yetu Faisal Al-Amudi na watu wake inshallah taala, na wazee wa hapa. Mungu awabarikie inshallah.
Amin. Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Tafadhali.
Asalamu alaikum. Nashukuru umetuletea misikiti. Tumekuwa na shida sana ya misikiti, na inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu na wajalie mtujengee misikiti, madrasa. Watoto wetu wamehangaika sana juu ya madrasa, na tutafurahi hata sisi wamama tutakuwa na madrasa ya wamama, tutapata mahali pa kuswalia bila wasiwasi, hata wapita njia watapata. Na tunashukuru sana na tunawatakia Ramadhan karibu. Mwenyezi Mungu awezeshe kila la heri. Nashukuru sana, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia heri. Shukrani.